Makundi ya watiania nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Msisi, Jimbo la Ilongero mkoani Singida yamevunjwa rasmi baada ya makubaliano ya pamoja kufikiwa. Katika makubaliano hayo, watiania ambao kura zao za maoni hazikutosha wamekubali kumuunga mkono mgombea wa CCM kwa nafasi ya udiwani katika kata hiyo, Adamu Salimu Amasi.
Wanachama na umoja, wanachama na umoja, viongozi na umoja, we. Viongozi na umoja, viongozi na umoja.
Mkutano wa chama uliolenga kuvunja makundi umehudhuriwa pia na diwani aliyemaliza muda wake Emmanuel Sima, ambaye hakufanikiwa kushinda katika kura za maoni, ambaye amebainisha kuwa utaratibu wa chama ni kubadilishana vijiti ili kutoa nafasi kwa wengine kutumikia wananchi.
Kwa maana kwamba utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wa kuachiana kijiti. Mimi nilikuta wapo wakaondoka, na mimi nilikuwepo nimeondoka, na mwanadamu pia ataondoka, watakuja na wengine. Lakini maisha yetu ya kila siku wajumbe yataendelea. Tutaendelea kusalimiana, tutalima mashamba, mipaka iko karibu, tutachota maji kisima kimoja, tutachaji simu kwenye chaja moja. Huo ndio ushirikiano ambaye tunayo. Kwa hiyo mimi niombe kwamba habari za uchaguzi tuwe tunaziacha, tusiwe tunaendekeza makundi ambayo hayana msingi. Niseme kwamba tumuunge mkono, huyu ndio anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Watiania wengine waliohudhuria ni Bashiri Swalehe Muna na Mustafa Rashidi Jumbe, ambapo kwa pamoja wamekubali kumuunga mkono Adamu na kuhakikisha CCM inashinda katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Akizungumza baada ya makubaliano hayo, Adamu aliwashukuru watiania wenzake akibainisha kuwa kila mmoja wao alikuwa na lengo jema kwa maendeleo ya kata ya Msisi na kaahidi yupo tayari kupokea mawazo na ushauri kutoka kwao kwa ajili ya maslahi ya chama na wananchi.
Kwamba ushindi nilioupata sio kwa ujanja wangu, ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameamua kutimiza lengo hili kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msisi. Siamini kwamba eti kulikuwa na mtu anautaka udiwani kwa ajili ya maslahi ya nyumbani kwake. Kwa hiyo niwashukuru sana wagombea wote walioomba nafasi, lakini kwa wale ambao pengine kura zimepelea hazikutosha, pia nasema niko tayari kushauriwa na wao, niko tayari kuomba ushauri kwao, kwa sababu najua na wao walikuwa na nafasi na mawazo mazuri kwa ajili ya kata yetu ya Msisi.
Sambamba na hayo, amewaasa wanachama, wananchi pamoja na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Msisi kumuunga mkono mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha anapata ushindi wa kishindo.
Kwa hiyo ninachowasihi ndugu zangu, tunapoenda kupambana tuhakikishe kwamba tunamtafutia Rais Samia kura za kutosha. Bora yeye ashinde kura nyingi kuliko diwani au mbunge. Tutakapoenda kwenye kampeni tujitahidi sana kuzieleza habari njema za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi tutatoa asilimia 100% kwenye tawi la Msisi. Diwani tutatoa 100% na mbunge 100%. Kwa Mama Samia pia ni 100%.
Tutaweka msimamo ili Samia apate 100, Adamu apate 100 na mbunge wetu na apate 100. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu mbele ili atusaidie viongozi wetu wapite.
Kutoka hapa Singida, Ramadhan Idelimo.